Leo tunaachana na habari zote za kibongo, tunaachana na habari zote za Kenya, habari zote za Kiafrika, Afrika za hapa na pale. Basi tunaruka pipa, tunakwea moja kwa moja, tunaingia mpaka US, nikimaanisha United States of America. Tukutana na mtoto Joshua Torres, alikuwa mgonjwa wa ukosefu wa nguvu kwenye misuli, ugonjwa ujulikanao kwa jina la muscular dystrophy, ambao ugonjwa huo ulisababisha moyo wake uwe mkubwa. Na Joshua katika enzi hizo alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana 2pac Shakur. Nafikiri kila mmoja anamfahamu 2pac Shakur. Joshua alikuwa ni yule fani ambaye anampenda 2pac Shakur kiasi kwamba hata movie ambazo alikuwa amecheza 2pac Shakur, nyimbo zote, yani matukio yote alikuwa anafanya 2pac Shakur, Joshua Torres alikuwa anayahusudu kinamna fulani hivi. Oktoba 1993 hali ya Joshua ilikuwa yani ni mbaya sana, yani ilikuwa huyu ni wa leo, huyu ni wa kesho, yani haijulikani hasa ataenda lini. Na wazazi wa Joshua, Abdul Karim na Diane Torres, walitamani sana kumfanyia kitu mtoto wao, yani kitu cha mwisho kabla ya yeye kukata maisha, kabla ya yeye kupata kifo na kabla mauti kumfikia. Walitamani kuona mwanao Joshua anatabasamu, ana mauti anamfika akiwa anatabasamu. Basi walimuuliza nini wamfanyie. Joshua Torres alijibu na kwa huzuni sana na akasema kwamba aisee, mama na baba, mimi ningependa nimuone 2pac na kuzungumza naye hata kwa simu. 2pac kipindi hicho alikuwa ni mtu maarufu sana, yani ukimzungumzia mtu maarufu sana kibongobongo tumweke mtu kama Diamond Platnumz, ya ni mtu ambaye maarufu sana, yani kumpata inakuwa yani tuseme ni msanii mkubwa sana kipindi hicho cha miaka hiyo, miaka ya 90, na alikuwa ni mtu ambaye anajulikana sana na mamilioni ya watu, alikuwa ni tajiri. Na kwa kipindi hicho ilikuwa kukutana naye kwa mwaka huo ilikuwa ni ngumu sana. Na pia kama unakumbuka miaka hiyo 1993, miaka ya 90, kupanda panda kushuka chini mpaka kuanzia mwaka 90 mpaka 99 hivi. Ni 2pac Shakur alikuwa yani anavuma sana na albamu yake ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Street for My Niggas, na ilikuwa ni albamu ambayo iliuza sana na ilikimbiza sana sokoni. Na kiupande fulani hivi kwa wazazi wake na Joshua ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumpata mtu kama huyo. Ni mtu ambaye alikuwa ni superstar, yani ni mtu ambaye nikisema superstar ni mtu ambaye unajua matajiri wako busy sana, yani ni mtu ambaye yuko busy sana. Basi wazazi wake wakamwambia atoe ombi jingine, akataja mastaa wengine wanne, akasema basi kama nimemkosa 2pac Shakur, basi akawataja mastaa wengine wanne ambao kipindi hicho walikuwa ni wakina kama wakina Lil Wayne, wale mashikaji zake wakina 2pac Shakur, ambao ilikuwa ni moja ya kina 2pac, yani kuweza kuwapata kina Jay-Z ilikuwa ni ngumu sana sana kuweza kuwapata watu kama hao. Basi wazazi wa Joshua walienda kwenye taasisi fulani hivi ya kufanikisha ndoto ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Make a Wish Foundation, ili iweze kuwasaidia wao kuweza kumuunganisha Joshua na 2pac au mastaa hao wengine wanne waliotajwa hapo. Basi walizunguka sana na walipata tabu sana mpaka taasisi hiyo ikafika mahali ikawaambia kwamba hawawezi kuwasaidia, kwani ilikuwa yani iliwakatalia, ikawaambia kwamba ni sawa, ni a wish, ni taasisi yao inahusiana na masuala ya ku Make Wish Foundation, yani kuhakikisha kwamba wana foundate zile wish ambazo za watu, ndoto za watu ziweze kutimia. Lakini kwa hilo swala walilipuzia na wakaliona ni kama la kipuuzi. Unajua kwenye maisha inakuwa unapokuwa unamfuata mtu ili akusaidie kwa jambo fulani, kiupande fulani hivi unapokuwa una think negatively, yani inakuwa ni mbaya sana, kwani you never know, kuna leo kuna kesho, huwezi jua kwa sababu gani mtu anahitaji kitu fulani. Basi wazazi wake ambao walikuwa wanaishi mji fulani hivi ambao unajulikana kwa jina la Aberdeen ambao ulikuwa ni mainland. Kipindi hicho ilikuwa ni Oktoba 14, 1993. Declan ambaye ndo mama wa Joshua alipambana sana kumtafuta 2pac Shakur, na basi aliamua kuingia kwenye kituo fulani hivi cha radio kijulikanacho kwa jina la WPGC Washington DC, kuomba msaada fulani hivi kwenye kituo hicho cha redio na kutangaza matangazo ambayo yalikuwa ni kweli anahitaji msaada na kumuunganisha mtoto wake yeye hapo Joshua pamoja na 2pac Shakur. Basi haikupita muda hata dakika 30, 2pac Shakur mwenyewe kama mwenyewe aliamua kumpandia hewani na kiupande fulani vikiplani ilimshangaza sana mama yake Joshua, kwa sababu ni kitu ambacho hakuamini, ni kitu ambacho alipambana takriban mwezi mmoja kuweza kutafuta, kupambana na majamaa walikuwa wanaitwa Make a Dream Foundation. Alipambana nao kipande fulani hivi akashindikana, akatafuta juhudi za hapa na pale mpaka akafika kwenye kituo hicho cha radio na akapiga simu, ikakaa baada ya tu nusu saa dakika 30 tu akashangaa 2pac Shakur ameweza kumpigia kiutani utani, yani kimzamzaa tu, yani ile pap ndo anasema ile umelala afu umeamka Chris Brown na Chris Brown ameamka wewe, yani kitu fulani ambacho kiliweza kumshangaza. Akapokea simu huku akiwa na machozi yakimtiririka, na direct kitu cha kwanza kabisa kutaka hata kuongea maneno mengi na 2pac Shakur, alimpelekea mwanae simu ambaye ni Joshua na alikuwa akimlilia sana 2pac Shakur. Basi Joshua alikuwa amelala kitandani na mwanae na mamaye akamwambia, Joshua, 2pac Shakur huyu hapa. Joshua kipande fulani hivi naye yani nguvu ilikuwa imemuishia, lakini alipata ile vibe, yani vibe kama lote, yani likamjaa kiplani hivi, yani akapata nguvu, yani nguvu ya ghafla ikamwingia. Alikuwa ni mtu wa kulala tu, akawa na uwezo wa kuinuka, akainuka, yani kama amefanyiwa maombezi fulani hivi ambayo kipande fulani hivi alikuwa ni ya kushangaza shangaza sana sana sana. Lakini pia ilhali alikuwa na vibe sana na furaha, sio kwamba furaha yake iliishia hapo, basi hapana, haikuishia hapo. Waliongea sana 2pac na Joshua, waliongea sana kwenye maongezi ya simu, ilikuwa ni takriban lisaa zima. 2pac akamuuliza Joshua, Joshua, ungependa nikufanyie nini zaidi? Joshua akamuomba amtembelee, amuone hospitalini na ajue hali yake nini, amuone hata sura yake, wa exchange nini information face to face hapa na pale. 2pac alikuwa anaishi New York. Kufika hapo jiji ambalo alikuwa anaishi yeye, tuseme jiji alikuwa anaishi Joshua alikuwa anajulikana kwa jina la Aberdeen. Yani kutoka mfano useme kwa Tanzania uchukulie Dar es Salaam na jiji fulani hivi tuseme Loliondo, yani mji ambao uko yani kijiji ambacho kako mbali sana, na kwa haraka haraka ilihitaji ndege ya yeye 2pac kuweza kufika. Na story hiyo aliyopewa ni kuwa Joshua asingeweza kuamka kesho siku iliyofuata, kwani ni mtu ambaye alikuwa yuko hoi sana. Yani ilikuwa ni mtu ambaye anakufa siku, yani tuseme anakufa siku hiyo hiyo, yani kesho yake asingeweza kuamka. Ilikuwa muda huo ilikuwa ni saa 2 usiku. 2pac Shakur akaamua kuchukua ndege na walinzi na wasaidizi wake, akakodi ndege fulani hivi amazing, na usiku wa saa 2 aliruka kwenda Aberdeen, na kwa dakika 45 tu akatua pale na akakutana na Joshua. Na pia 2pac Shakur alipowasili hospitalini hapo, wakaendelea kuongea tena na Joshua, wakaongea tena takriban lisali moja, na ni mtu ambaye Joshua alikuwa kwenye hali mbaya kipande fulani, alikuwa haezi hata kuongea na mtu yoyote, lakini kwa kumuona tu 2pac alikuwa ni mtu mwenye furaha, akawa na tabasamu muda wote, akaongea na 2pac, wakaongea tena lisali moja. Basi 2pac akaamua kuishia tu hapo hospitalini, akamchukua Joshua na wakatembea vizuri, na alikuwa ni mtu ambaye haezi kutembea. Wakaenda kwenye uwanja wa basketball wakaangalia mechi moja kubwa ambayo ilikuwa ina kiingilio cha tiketi kubwa sana, yani kwa watu wa kawaida kuweza kuingia kuangalia mechi hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Akamlipia 2pac Shakur na wazazi wake, wakaenda wakaangalia mechi, mechi ikaisha, wakafurahi, wakaenjoy, wakapiga picha. Everything about having fun with 2pac Shakur na Joshua vilifanyika siku hiyo. Yani ilikuwa ni siku, ni masaa machache, lakini ilikuwa ni kama wameishi milele, kwa sababu Joshua alikuwa ni mtu mwenye furaha sana sana sana. Basi 2pac Shakur alipomaliza akaamua kupanda ndege na kurudi zake New York. Lakini cha kushangaza na cha kushikitisha sana, ilipofika majira fulani vya saa 5 kamili za usiku, 2pac Shakur akapigiwa simu kutoka kwa baba yake na Joshua, na akaambiwa Joshua kwa sasa hatunaye tena, ameshatangulia mbele za haki. Maneno hayo yalikuwa ni ya kumshangaza sana 2pac, na 2pac hakuamini macho yake, kwani ilikuwa ni jambo ambalo Pande fulani hivi aliona ni kama muujiza ambao hakutegemea kama ni kitu ambacho kingetokea. Lakini wazazi wa Joshua walimshukuru sana 2pac kwa kuweza kumtembelea mwanao na kumwacha aondoke akiwa ametabasamu, akiwa ni mwenye furaha sana sana. So 2pac alipofika jijini New York, aliamua kubadilisha jina la studio yake ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Ghetto Gospel na kuwa Joshua's Dream. Nafikiri kila mmoja alishasikiaga kuhusiana na studio ya Ghetto Gospel na kuhusiana na nilivyobadilishwa jina kuwa Joshua's Dream. So hiyo ndo historia fupi ya studio ambayo ilikuwa kwa jina la Joshua's Dream na ni kwa nini iliitwa Joshua's Dream na ni kuhusiana na kisa cha mtoto huyu ambaye alikuwa anajulikana la jina la Joshua. So ulikuwa nami Prince Mosha katika kusogezea simulizi hii kali ambayo nimepita pita kuisakua sakua kwa mitandaoni, nikaamua na mimi nikuletee. So hakikisha kwamba usisahau kubonyeza alama kengele, na pia kama umesha subscribe, na pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini below. Ulikuwa nami Prince Mosha katika kupeana mbili tatu. We unaweza ukanifollow tu kupitia social network mbalimbali, jina moja tu, ama Ocho. Bye bye.